Kwa ajili ya siku maalum, lakini kama unavyoona vipawa na vipaji vinafanya kazi kwenye nyumba ya Mungu sasa na mbele yako, ni kuonyesha namna ambavyo Mungu anaweza kuwatumia. Leo pia ndio siku yao maalum kitaifa. Kila kanisa la mahali pamoja, kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, ni siku ya watoto, siku ya watoto ya kuonyesha vipaji, kuonyesha huduma, kuonyesha jinsi ambavyo Mungu anaweza kuwatumia, na amini kabisa utabarikiwa na wewe pia. Basi kwa sababu hii, sababu ni wiki yao, tunaomba pia sadaka yako iwe nzuri. Tolee Mungu. Wanapokea sadaka kwa mwaka mara moja katika kila kanisa la mahali pamoja kitaifa, ili kuendesha idara yetu ya watoto kitaifa, jimbo, sekseni pamoja na kanisa la mahali pamoja kiidara. Kwa hiyo tunaomba sadaka yako nzuri pia kwenye ibada ya matoleo. Kwa sababu hizo, wacha niombe mbele za Mungu kwa ajili ya kufungua ibada hii. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru Mungu tena kwa ajili ya uaminifu wako, kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya ukuu wako, kwa sababu ya nguvu zako ambazo Mungu umetusaidia katika mwaka wa watoto kiidara. Hapa wanatimiza pia mwaka, na ni siku, ni wiki yao nzuri ambayo Mungu anaonyesha vipawa ambavyo Mungu umeachilia ndani yao. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, Mfalme Mungu wa mbinguni, tunaiweka ibada hii ambayo inasimamiwa na watoto na walimu. Bwana, ukaachilie neema na uwepo wako na nguvu zako zikatawale mahali hapa. Kawatumie watoto hawa kulibariki kanisa lako, kawatumie watoto hawa kwa vipawa mbalimbali na huduma mbalimbali ambazo Mungu umeachilia ndani yao. Nami kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo ninaifungua ibada hii Bwana, tukiomba na kuamini kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Asante sana. Basi ibada imefunguliwa rasmi. Karibuni watoto, tuendelee.
Tangazo naletea, sikieni kwa makini, mwaliko nawapatia, karibuni katika sikukuu yetu ya watoto.
Ndio wakati wetu wa kufanya kazi ya Bwana.
Msingi wa kwanza, Biblia ni neno la Mungu lenye uvuvio. Msingi wa pili, Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Msingi wa tatu, uungu wa Bwana Yesu Kristo. Msingi wa nne, anguko la mwanadamu. Msingi wa tano, uokovu wa mwanadamu. Msingi wa sita, maagizo ya kanisa. Msingi wa saba, ubatizo katika Roho Mtakatifu. Msingi wa nane, ushahidi katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Msingi wa tisa, utakaso. Msingi wa 10, kanisa. Msingi wa 11, huduma. Msingi wa 12, uponyaji wa kimungu. Msingi wa 13, tumaini lenye baraka. Msingi wa 14, utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000. Msingi wa 15, hukumu ya mwisho. Msingi wa 16, mbingu mpya na nchi mpya. Kwa majina naitwa Sara Ndoto katika imani. Msingi wa kwanza, Biblia ni neno la Mungu lenye uvuvio. Msingi wa pili, Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Msingi wa tatu, uungu wa Bwana Yesu Kristo. Msingi wa nne, anguko la mwanadamu. Msingi wa tano, uokovu wa mwanadamu. Msingi wa sita, maagizo ya kanisa. Msingi wa saba, ubatizo. Kwa majina naitwa Avelina Pius, naenda kutaja misingi 16 ya imani. Msingi wa kwanza, Biblia ni neno la Mungu lenye uvuvio. Timotheo 3:16.
28 mstari wa 19. Msingi wa saba, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Matendo 1 mstari wa 8. Msingi wa 8, ushahidi wa ubatizo katika Roho Mtakatifu. Matendo 2 mstari wa 4. Msingi wa 9, utakaso. Waebrania 12 mstari wa 13. Msingi wa 10, kanisa. Waefeso 2:22. Msingi wa 11, huduma. Waefeso 2 mstari wa 10, Waefeso 4 mstari wa 11. Msingi wa 12, uponyaji wa kimungu. Isaya 53 mstari wa 5. Msingi wa 13, tumaini lenye baraka. Tito 2 mstari wa 13. Msingi wa 14, utawala wa Yesu wa miaka 1000. Ufunuo 21, Ufunuo 1 mstari wa 7. Msingi wa 15, hukumu ya mwisho. Ufunuo 21 mstari wa 8. Msingi wa 16, mbingu mpya na nchi mpya. Ufunuo 21. Kwa majina naitwa Esther Benjamin, naenda kusoma misingi. Msingi wa kwanza, Biblia ni neno la Mungu lenye uvuvio. Timotheo 2 sura ya 3 mstari wa 16. Msingi wa pili, Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Msingi wa tatu, uungu wa Bwana Yesu Kristo. Yohana 1 mstari wa 1. Msingi wa nne, anguko la mwanadamu. Msingi wa nne, anguko la mwanadamu. Msingi wa tano, wokovu wa mwanadamu. Yohana 3 mstari wa 16. Msingi wa sita, maagizo ya kanisa. Mathayo 28 mstari wa 19. Msingi wa saba, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Matendo 1 mstari wa 8. Msingi wa 8, ushahidi wa ubatizo katika Roho Mtakatifu. Matendo 2 mstari wa 4. Msingi wa tisa, utakaso. Waebrania 12 mstari wa 13. Msingi wa 10, kanisa. Waefeso 2 mstari wa 22. Msingi wa 11, huduma. Waefeso 4 mstari wa 12. Msingi wa 12, uponyaji wa kimungu. Isaya 53 mstari wa 5. Msingi wa 13, tumaini lenye baraka. Tito 2 mstari wa 13. Msingi wa 14, utawala Yesu Kristo miaka 1000. Ufunuo 1 mstari wa 7. Msingi wa 15, hukumu ya mwisho. Ufunuo 21 mstari wa 8. Msingi wa 16, mbingu mpya na nchi mpya. Ufunuo 21 mstari wa 1.
Kila neno mmoja Majaliwa naenda kutaja misingi ya imani. Msingi wa kwanza, Biblia ni neno la Mungu lenye uvuvio. Msingi wa pili, Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Msingi wa tatu, uungu wa Bwana Yesu Kristo. Msingi wa nne, anguko la mwanadamu. Msingi wa tano, wokovu wa mwanadamu. Msingi wa sita, maagizo ya kanisa. Msingi wa saba, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Msingi wa nane, ushahidi wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Msingi wa tisa, utakaso. Msingi wa saba, kanisa. Msingi wa 10, kanisa. Msingi wa 11, huduma. Msingi wa 12, uponyaji wa kimungu. Msingi wa 13, tumaini lenye baraka. Msingi wa 14, utawala wa Bwana Yesu Kristo wa miaka 1000. Msingi Wa 15, hukumu ya mwisho. Msingi wa 16, mbingu mpya na nchi mpya.
Nasoma misingi 16 ya imani. Msingi wa kwanza, Biblia neno la Mungu lenye uvuvio. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 nao unasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki. Msingi wa pili, Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Kumbukumbu la Torati 6:4 mstari wa 4 nao unasema, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Msingi wa tatu, uungu wa Bwana Yesu Kristo. Yohana 1 mstari wa kwanza nao unasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako na Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Msingi wa nne, anguko la mwanadamu. Mwanzo 3 mstari wa 12 nao nasema, Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Msingi wa tano, wokovu wa mwanadamu. Yohana 3 mstari wa 16 nao nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Msingi wa sita, maagizo ya kanisa. Mathayo 28 mstari wa 19 nao nasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Msingi wa saba, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mathayo 1 mstari wa 8 nao nasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Msingi wa nane, ushahidi wa batizo katika Roho Mtakatifu. Matendo 2 mstari wa 4 nao nasema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Msingi wa tisa, utakaso. Waebrania 12 mstari wa 13 nao nasema, mkaifanye miguu yenu njia za kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshe, bali afadhali kiponywe. Msingi wa 10, kanisa. Waefeso 2 mstari wa 22 nao nasema, katika yeye ninyi nanyi mnajengwa kuwa pamoja maskani ya Mungu. Msingi wa 11, huduma. Waefeso 4 mstari wa 12 nao nasema, kwa kusudi la kuwakilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Msingi wa 11, huduma. Msingi wa 12, uponyaji wa kimungu. Isaya 53 mstari wa 5 nao nasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yake ilikuwa juu yake, na kwa kupiga kwake sisi tumepona. Msingi wa 13, tumaini lenye baraka. Tito 2 mstari wa 13 nao nasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Msingi wa 14, utawala wa Kristo wa miaka 1000. Ufunuo 1 mstari wa 7 nao nasema, tazama yuaja na kila jicho, tazama yuaja mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma.
Kabila zote zitaomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Msingi wa 15. Msingi wa 15. Hukumu ya mwisho. Ufunuo 21 mstari wa 8 nao unasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao katika ile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Msingi wa 16. Mbingu mpya na nchi mpya. Ufunuo 21 mstari wa kwanza nao unasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, hapana bahari tena. Amina.
Msingi wa kwanza, Biblia ni neno la Mungu lenye uvuvio. Timotheo wa pili 3:16 nao unasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. Msingi wa pili unasema, Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 nao unasema, sikiza Israeli, Bwana Mungu, Mungu ndiye mmoja. Msingi wa tatu unasema, Mungu wa Bwana Yesu Kristo. Yohana 1:1 inasema, kwa hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Msingi wa nne unasema, anguko la mwanadamu. Mwanzo 3:12 nao unasema, Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa niishi naye ndiye alionipa tunda nami nikala. Msingi wa tano unasema, uokovu wa mwanadamu. Yohana 3:16 nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Msingi wa sita unasema, maagizo ya kanisa. Mathayo 28 mstari wa 19 nao unasema, basi enendeni ulimwenguni yote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Msingi wa sita unasema, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Matendo 1:8 nao unasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Msingi wa nane unasema, ushahidi wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Matendo 2 mstari wa 4 nao unasema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Msingi wa tisa, utakaso. Waebrania 12 mstari wa 13 nao unasema, mkaifanye miguu yenu njia ya kunyoka, ili kile kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Msingi wa 10 nao unasema, kanisa. Waefeso 2 mstari wa 22 nao unasema, katika yeye ninyi nanyi mmejengwa kuwa maskani ya Mungu. Msingi wa 11 unasema, huduma. Waefeso 4 mstari wa 12 nao unasema katika kusudi la kuwakamilisha watakatifu wote, hata kazi ya huduma iendelee na mwili wa Kristo ujengwe. Msingi wa 12 nao unasema, uponyaji wa kimungu. Isaya 53 mstari wa 5 nao unasema, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Msingi wa 13 unasema, tumaini lenye baraka. Tito 2:13 nao unasema, tukilitizamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utakatifu wote na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu Mungu wetu Mwokozi mkuu. Msingi wa 14 nao unasema, utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000.
Ufunuo 1 mstari wa 7 nao unasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na kabila zote zitaomboleza juu yake. Msingi wa 15 nao unasema hukumu ya mwisho. Ufunuo 21 mstari wa 8 nao unasema, bali waoga wote, wasioamini, wachukizao, wazinzi, wachawi na wale waabudio sanamu, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Msingi wa 16 nao unasema mbingu mpya na nchi mpya. Ufunuo 21 mstari wa kwanza nao unasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Wilson Imani Mwakisari, na kutaja misingi ya imani. Msingi wa kwanza, Biblia ni neno la Mungu lenye uvuvio. Timotheo 3 mstari wa 16 ndio anasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuadibisha katika haki. Msingi wa pili, Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 nao unasema, sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Msingi wa tatu, uungu wa Bwana Yesu Kristo. Yohana 1:1 nao unasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye Mungu alikuwako neno. Msingi wa nne, anguko la mwanadamu. Mwanzo 3 mstari wa 12 nao unasema, Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa ndio alionipa matunda mtini nikala. Msingi wa tano, wokovu wa mwanadamu. Yohana 3 mstari wa 16 nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Msingi wa sita, maagizo ya kanisa. Mathayo 28 mstari wa 19 nao unasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Msingi wa saba, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Matendo 1 mstari wa 8 nao unasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Msingi wa nane, ushahidi wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Matendo 2 mstari wa 4 nao unasema, wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Msingi wa tisa, utakaso. Waebrania 12 mstari wa 13 nao unasema, mkaifanye miguu yenu njia za kunyooka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshe, bali afadhali kiponywe. Msingi wa 10, kanisa. Waefeso 2 mstari wa 22 nao unasema, katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Msingi wa 11, huduma. Waefeso 9 mstari wa 11 nao unasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Msingi wa 13, msingi wa 12, uponyaji wa kimungu. Isaya 53 mstari wa 5 nao unasema, kwa kupigwa kwake, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, Alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Msingi wa 13, tumaini lenye baraka. Tito 3 mstari wa 12 nao nasema, msingi wa 15, msingi wa 14, utawala Yesu Kristo miaka 1000. Waefeso 1 mstari wa 7 nao nasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Msingi wa 15, hukumu ya mwisho. Waefeso 21 mstari wa 8. Waefeso 21 mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizwao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto kwa kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Msingi wa 16. Msingi wa 16, mbingu mpya na nchi mpya. Waefeso 21 mstari wa kwanza nao nasema, nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza na nchi ya kwanza zimeshakwisha pita. Zimeshakwisha pita.
Kwa majina naitwa Angela, nimekuja kusoma msingi 16 ya imani. Ya kwanza, Biblia ni neno la Mungu lenye uvuvio. Timotheo 2:3-16. Namba 2, Mungu mmoja aliye hai na wa kweli.
4, utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000. 15, hukumu ya mwisho. 16, mbingu mpya na 1 mpaka 9, nayo inasema: E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Namba 2, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Namba 3, utoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Namba 5. Namba 4, waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafedheheshwe wanaonizulia mabaya. Namba 5, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana wakiwaangusha chini. Namba 6, njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana wakiwafuatia. Namba 7, maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wamechimbia shimo nafsi yangu. Namba 8, uharibifu na umpate kwa ghafla, na wavu waliouficha unase yeye mwenyewe, kwa uharibifu aanguke ndani yake. Namba 9, nafsi yangu itamfurahia Bwana na wokovu wake.
Iwe. Kwa majina naitwa Shani, nimekuja kutaja mstari wa moyo. Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 6, nao unasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Mungu ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao wa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Nenda kutaja mstari wangu wa moyo Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 12, nao nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekezao kwa wanadamu, kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana, wala si mwanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Nanyi akina Bwana watendeeni wao yayo hayo, mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo. Hatimaye mzidi Kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amina.
Naitwa David Mjemani na msingi mstari wa moyo. Mithali 2 mstari wa kwanza hadi wa 16 anasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuweka akiba maagizo yangu. Mstari wa pili, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu. Mstari wa tatu, naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate kufahamu. Mstari wa nne, ukitafuta kama fedha na kutafuta kama hazina iliyositirika. Mstari wa tano, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Mstari wa sita, kwa kuwa Bwana humpa watu hekima kinywani mwake, hutaka maarifa na ufahamu. Mstari wa saba, huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili, yeye ni ngao kwa waendao kwa ukamilifu. Mstari wa nane, apate kuyalinda mapito ya hukumu, apate kuyalinda mapito ya hukumu na kuhifadhi njia ya watakatifu wake. Mstari wa tisa, ndipo utakapofahamu haki na hukumu na adili na kila njia njema. Mstari wa 10, maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa atakupendeza nafsi yako. Mstari wa 11, busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi. Mstari wa 12, ili kuogopa njia ya uovu na watu wanenao waliopotoka. Mstari wa 13, waziachao njia ya unyoofu na kuziendea njia ya giza. Mstari wa 14, wafurahio kutenda mabaya, wafurahio kutenda mabaya wapotezao na upotofu wao. Mstari wa 15, waliopotoka katika njia zao, waliopotoka katika njia zao na waliowakaidi katika mapito yao. Mstari wa 16, ili kuokoka na malaya na malaya mwenye kupeleza kwa maneno yake.
Naitwa Elisha Anderson Mwaure, naenda kutaja Marko 10 mstari wa 13 hadi wa 15, nao nasema: basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakakemea, ila Yesu alipoona hivyo alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto wadogo kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amina.
Majina anaitwa Sara mstari wangu wa moyo. Wafilipi 4 mstari wa 4 hadi wa 5 anasema, furahini katika Bwana siku zote, tena furahini, na upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu.
Mistari yangu ya moyo, Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 8, nayo inasema, Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake, akanituma niwaletee. Amenijaza roho yake kwa maana ameweka waliovunjika moyo, na ninawatangazia kwamba mateka watakuwa huru na wafungwa kwamba watafunguliwa. Amenituma nitangaze mwaka wake wa neema na siku yake ya kulipiza kisasi na siku ya Mungu wetu ya kulipiza kisasi. Ninawafariji wale wote wanaoomboleza, niwape wale wote wanaoomboleza katika Sioni taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya moyo mzito. Watajenga upya magofu Yaliyoharibiwa, nao watasimika miji iliyobomolewa. Hapo kwanza watajenga miji iliyobomolewa na vizazi. Mmepata aibu, kwa maana mlipata aibu maradufu, na watu wakaona fedheha ni majaliwa yenu eneo maradufu, na furaha yenu itadumu milele. Mimi ni Mwenyezi Mungu, ninapenda haki na ninachukia unyang'anyifu na uhalifu. Nimewatuza watu wangu ninaoamini, na nitafanya nao agano la milele.
Esther Benjamin, naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Yoeli 2 mstari wa 12 hadi wa 18, nao nasema: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Mstari wa 13, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Mstari wa 14, nani ajuaye kwamba atarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, naam sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Mstari wa 15, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na wanyonyao maziwa. Bwana harusi atoke chumbani mwake na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wa huduma ya Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako ee Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu. Mstari wa 17, hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa hata mataifa yote atawale juu yao, kwani wasema, kati ya watu yuko wapi Mungu wao? Mstari wa 18, hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa nchi yake, akawahurumia watu wake.
Tunaotoka Isaya 53 mstari wa kwanza hadi wa 10. Wa kwanza. Ni nani aliyesadiki katika habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Wa pili, yeye alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, hata tumuonapo hana uzuri, na hata tumuonapo hana uzuri, na hata tumtamani. Watatu, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye huficha nyuso zao. Alidharauliwa na hatukumhesabu kitu. Wa nne, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Watano, hakika amebeba masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu. Tulimdhania amepigwa na Mungu na kuteswa. Wa sita, sote ni kama kondoo tumepotea, na kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Sisi sote ni kama kondoo tumepotea, na kila mmoja tumegeukia njia yake mwenyewe. Lakini alinyenyekea, alionewa, lakini alinyenyekea.
Zako atabeba nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, wingi wa bahari utageuzwa kukujia, moyo wako utatetemeka na kukunjuka, wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia. Kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali na kutukuza nyumba ya utukufu wangu. Ni nani hao warukao kama wingu, na kama njiwa waendao madirishani, na kama njiwa waendao madirishani kwao, na kama njiwa waendao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vitaningojea, na merikabu ya Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wake kutoka mbali, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako na kwa ajili ya Mtakatifu wa Israeli, na amekutukuza wewe. Wageni watajenga kuta zako na wafalme watakuhudumia. Na katika upendeleo wangu nalikupiga, lakini katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu.
Mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, tukurudie kwa namna gani? Mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Mstari wa 9. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula changu katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la. Mstari wa 11. Nami kwa ajili yangu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 12. Na mataifa yote yataiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 13. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Tumepata faida gani kwa kushika maagizo yake? Kwa kushika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikia akasikiliza, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya wale waliomcha Bwana, kwa ajili ya wale waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Mstari wa 17. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, nao watakuwa hazina yangu hasa, nami nitamwashiria kama vile mtu amwashiriavyo mwanaye mwenyewe amtumikiaye. Amina.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Haya,
Kwa sababu hawa watoto kwa kweli leo wanatuaibisha vijana. Kwa hiyo natamani mchague kijana wangu ili tuone tuna nafasi gani ya kufanya. Na kwa wakati huu naomba nimtafute hapa. Vijana mbona siwaoni? Naomba nimpe hili swali kijana wangu John Lee.
Asifiwe. Safina ya Nuhu ilitoka kwenye mlima Ararat. Mlima Ararat.
Taja wanafunzi watano wa Yesu kati ya wanafunzi 12. Yuda, Simoni, Andrea, Petro na
Yohana na Mathayo.
Vitabu vitano alivyoandika Musa: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Nani alimbatiza Yesu? Yohana.
Mwalimu asiseme tu Yohana, alitoa jina specific Yohana Mbatizaji. Maana kusema Yohana yupo Yohana mwana wa Mathayo, si Yohana nani, Yohana wa kwanza, ndugu yake na ndugu yake na nani na Yesu. Sasa Yohana be specific, Yohana Mbatizaji, hata Yesu anamtambua kwa jina hilo, na anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji. Kwa nini asiwe specific? Kwa sababu najulikana hiyo.
Ni amri ngapi Mungu alimpa Musa? Ni amri ngapi Mungu alimpa Musa?
Taja mstari wako wowote wa moyo uliokariri.
Kwa Mungu, naye neno alikuwa.
Mvua ilinyesha siku ngapi kwa kipindi cha Nuhu? Siku 40.
Ni ishara gani Mungu aliiweka baada ya kuipiga dunia kwa maji? Upinde wa mvua.
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Imeandika kwenye kitabu gani? Mlango wa ngapi na mstari wa ngapi? Mithali 22 mstari wa 6.
Nani alimezwa na samaki? Yona.
Taja vitabu vinne vya Injili.
Bwana Yesu asifiwe. Na vitabu vinne vya Injili, cha kwanza ni Mathayo, cha pili ni Marko, Yohana na Luka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninamshukuru Mungu sana kwa kanisa langu zuri hili ambalo naona linazidi kukua. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumejifunza mambo mengi sana mengi, na mimi sitachukua muda wako. Unaweza ukafikiri kwamba ndo naanza wakati ndo nitamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya hayo naomba nimshukuru Mungu, alafu tutaendelea na somo letu zuri. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya maneno mafupi ambayo Bwana nakwenda kuzungumza tena kwa ajili ya watumishi wako hawa. Roho Mtakatifu ukaniwezeshe, Roho Mtakatifu ukatufundishe, Roho Mtakatifu ukaseme na kila mmoja mmoja, ukamfundishe na kumhekimisha katika maneno haya. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Kama unaandika somo, andika nguvu ya kukabiliana na wakati ujao. Andika nguvu ya kukabiliana na wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wetu wa somo ni 4 ambao tayari watoto wameongea sana na kwa ukubwa zaidi ukisema katika siku yetu, na tunalodili nalo wiki hii au katika siku hii ni namna ambavyo watoto wanapaswa kumtumikia Mungu kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yale ambayo nitakwenda kufundisha ni kwa habari ya nguvu ya kukabiliana na wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Neno wakati, majira au kipindi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ni majira au kipindi fulani. Na katika nyakati tuna nyakati tofauti tofauti tatu. Kuna wakati uliopita, kuna wakati uliopo na wakati ujao. Wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Nadhani watu wengi wanaelewa kuhusiana na nyakati hizi. Wakati uliopita leo sitauzungumzia, tutazungumzia wakati uliopo na wakati ujao, ambapo somo langu lipo sana katika wakati ujao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati ujao ambao ninauzungumzia hapa, na ni nguvu gani ambayo tunatakiwa tuiwekeze kwa ajili ya kukabiliana na wakati ujao, hasa kwa familia na watoto wetu. Tunapaswa kufanya nini au ni nguvu gani ambayo tunapaswa kuiweka ili kukabiliana na wakati ujao? Jambo la kwanza, kumjengea imani thabiti mtoto ya kumwamini Mungu. Jambo la kwanza, kumjengea imani thabiti mtoto ya kumwamini Mungu. Kama tuende pamoja haraka haraka, tutafundisha mambo tu machache ya msingi. Jambo la kwanza ni kumjengea imani thabiti mtoto ya kumwamini Mungu. Na katika kipengele hichi andika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 7 hadi wa 8. Mwanzo 22 mstari wa 7 hadi wa 8. Kwa nini nimezungumza kwa habari ya kumjengea imani thabiti? Tunajua watoto Mungu anatupa wazazi wakiwa watoto hawana kitu chochote kwenye mioyo yao, chochote. Mungu anapokupa mtoto anakupa akiwa hana kitu chochote, hajaweka kitu chochote kwenye ufahamu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ambayo Mungu anakupa ya kumlea na kumtunza yule mtoto, katika malezi yake unapaswa kumjengea imani thabiti, imani thabiti ya kumwamini Mungu. Mtoto anapaswa kulelewa akiwa mdogo. Unamfundisha kama hawa watoto tunawafundisha hawa, tunawafundisha kuomba, tunawafundisha kwamba tunatakiwa tusome neno la Mungu, tunawafundisha kwamba tunatakiwa tumwamini Mungu katika mazingira yoyote. Bwana Yesu asifiwe.